Ilikuwa inaitwa Al-Kamari, ikabadilishwa tena jina, lakini ina historia ndefu zaidi ya hapo. Kontrol mpira sasa, Coulibaly anaweka mpira ule ndani ya nyavu. Adama Coulibaly akiangalia udhaifu wa mlinda mlango Zuru, kapeleka mpira ule pembeni, na hii leo inakuwa mashallah mashallah, maafisa hawa timu ya Al Hilal wakiangalia ile thamani walioiweka katika usajili, bila shaka unawapa matumaini. Ni taifa ambalo limekumbwa na misukosuko, lakini bado wanapata matokeo mazuri
Goal for Al Hilal, scored by player jersey number 11, Adama Coulibaly.
kadiri wanapojaribu kucheza michezo yao, na hili ni bao ambalo la kuongoza.
Al Hilal 1, Red Arrows 0. Goli kwa Al Hilal likifungwa na mchezaji jezi namba 11 Adama.
Mchezo uliopita mabao yote mawili yalifungwa na Mohamed Abdurrahman. Peleka mpira mrefu mbele kule, Mohamed Abdurrahman yule yule, na utaratibu wake ni ule ule, kosa moja goli moja. Mohamed Abdurrahman, kosa moja goli moja. Makosa ya walinzi wa timu ya Red Arrows yanaipatia bao la pili Al Hilal. Mara hii akijaribu kuangalia tu nafasi ya kuchelewa kutoka katika lango pale, golikipa Thomas Zulu,
Goal for Al Hilal, scored by player jezi number 10, Mohamed Abdulrahman Yusuf.
ilipigwa moja ndefu ile na akatumia nafasi ile. Ni moja kati ya wachezaji ambao awali nilikwambia wanapaswa kuangaliwa kwa umakini sana.
Al Hilal 2, Red Arrows 0. Goli kwa Al Hilal likifungwa na mchezaji jezi namba 10.
Ni miongoni mwa wachezaji wenye matumizi mazuri ya akili. Kontrol mpira sasa, ajaribu kucheza kule Omeltah. Lefali anapuliza kipenga, anasema pamechezeka madhambi, si mchezo wa kiungwana. Hebu tuone hii. Mohamed Abdurrahman, hili ni bao la pili katika mchezo huu kwa Mohamed Abdurrahman, lakini katika mchezo huu ni bao la tatu. Al Hilal ni bao lake la tatu katika mashindano haya.
Goal for Al Hilal,
La haula,
scored by player jezi namba 10, Mohamed Abdulrahman Yusuf.
wanasema Waswahili,
Al Hilal 3, Red Arrows 0.
hili ni bao lake la nne, kwa sababu tayari katika mchezo ule uliopita alifunga goli mbili na leo tayari amekwisha pachika mabao mawili, na yawezekana kabisa anaweza akaibuka kinara wa upachikaji wa mabao huyu Mohamed Abdurrahman.
Goli kwa Al Hilal likifungwa na mchezaji jezi namba 10 Mohamed Abdulrahman Yusuf. Al Hilal 3, Red Arrows 0.
Waswahili wanasema dhahabu ni nzuri, lakini hupatikana mbali. Pita kwa kasi sasa, jaribu kwenda tengeneza shambulizi. Serge Poko inawekwa kule, bado nafasi ile, wanapokezana tu. Mara hii ni zamu ya Adama Coulibaly, alifunga bao la kwanza akamwachia Mohamed Abdurrahman akaweka mabao mawili, na mara hii anarejea tena kucheka na nyavu Adama Coulibaly, na moja kati ya maafisa wa Al Hilal ameonyesha pia kuendelea kuridhishwa.
Goal for Al Hilal, Coulibaly.
Kama kuna mateso ambayo anaendelea kukutana nayo ni basi pale ambapo anapokutana na wakati mgumu wa washambuliaji wa timu ya Al Hilal Omdurman.
Al Hilal 4, Red Arrows 0. Goli kwa Al Hilal likifungwa mchezaji jezi namba 11 Adama Coulibaly.
Adama Coulibaly,
Al Hilal 4, Red Arrows 0.
chezwa tena ule mpira, mlinda mlango Tembo hakuwa na la kufanya. Nad Al-Shab, Nad Al-Shab, Al Hilal. Haya, Coulibaly, Adama Coulibaly ataondoka na mpira. Hii ni hat-trick ya kwanza. Adama Coulibaly wanawashangaza, wanachukua hamsa hapa Red Arrows.
Goal for Al Hilal
Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Lameck Nyambaya naye pia yuko dhohofu hali.
scored player jezi number 11, Adama Coulibaly.
Rafiki yangu Jeba Tembo bila shaka atakwenda kusimulia hadithi hii atakaporudi kule kwao, kwamba katika moja kati ya madhara aliyowahi kukutana nayo, huyu Coulibaly ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuleta uragai.
Al Hilal 5, Red Arrows 0. Goli kwa Al Hilal limefungwa na jezi namba 5, namba 11, Adama Coulibaly. Al Hilal 5, Red Arrows 0.
Alimghilibu yule mlinzi wa timu ya Red Arrows na akafanya vile anavyotaka.